Mama yangu alipenda kuniita Wellu. Baba yangu na ndugu zangu na wasaidizi tulioishi pamoja wote walikuwa wakiniita Wellu, kifupi cha jina la mama yake na mama yangu. Wakati nyumbani na jamii inayonizunguka wakinitambua kwa jina Wellu, shuleni niliandikishwa na kutambulika kwa jina Christowelu Mugitu. Wakati kwenu kifungua mimba ni wa upande wa baba, kwetu sisi mtoto wa kwanza ni wa upande wa mama. Wazungu wanasema Queenship Kingdom. Na kusalimia tu ula ile yani, umeamkaje? Na kama unaniangalia mchana ama jioni, wilile yani za kudila, umeshindaje? Siku yako imeendaje? Hiyo ndiyo lugha ya salamu tunaitumia nyumbani kwetu tangu najitambua hata sasa. Unataka kujua ni lugha gani? Kinyiramba cha Wanyiramba kutoka Unyirambani, Iramba na Kiomboi mkoani Singida. Kwetu sisi kumkarimu mgeni ni kumchinjia kuku, mbuzi ama ng'ombe. Sisi ni wafugaji. Pembeni tukimburudisha na togo ya mtama ama maziwa ambavyo vinahifadhiwa kwenye kipeyu, kwenye mtungi. Wakati anasubiria chakula, tunampa matogo, karanga au mapama, atafuna tafuna kidogo kuvuta muda. Ni wafugaji lakini pia ni wakulima. Wanyaturu, Wagogo, Wasukuma na Wakurya wanaujua ukarimu wetu walipokuwa wanapitia njaa, wakaja kuomba chakula kwetu. Waulizeni, wakibisha mniite niwaumbue. Na unajua nini? Wakati huku mjini mnaanza kutafuta hela ya kwenda kununua nyama kilo moja 8,000 9,000 ili mwalishe msibani, sisi kwetu tunaingia zizini, tunachagua ng'ombe kulingana na umri wa marehemu. Ng'ombe anaangushwa, wahudhuriaji wanapata kitoweo safi bila kuhesabiwa vipande. Na ukija kwetu kipindi cha msiba ukatuona tunaipokea maiti na kwa kuzunguka nyumba hadi kwenye mashamba ya karibu, huku tunalia kwa kuzungumza na mpendwa wetu aliyetutoka. Ndugu yangu, shangaa kidogo, halafu pita hivi. Huu ndio utamaduni wetu kwetu, kwa ajili ya watu wetu waliotutoka kwetu. The beauty of Genesis, uzuri wa kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Wakati gani? Hapo mwanzo. Nani? Mungu. Mwanzo wa nini? Mwanzo wa kuumbwa kwa mbingu na nchi, wa kuumbwa kwa viumbe hai, mimea, wanyama, wanadamu, vyenye nafsi na mwili, wa kuumbwa viumbe visivyo hai, jua, mwezi, nyota, giza, nuru, kila mchanganyiko huko. Wakati huu wa mwanzo Mungu alifanya nini? Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwani nikisema wakati huu ndio mwanzo wa chaneli ya Mjukuu wa Mugitu nitakuwa nakosea? Mimi binti wa Boaz, mjukuu wa Mugitu, naanza kukupa safari ya niliyojifunza, ninayojifunza na nitakayoendelea kujifunza hapa duniani. Darasa kubwa ambalo ni wachache wanalimaliza wakiwa wamekava topiki zote.